Mtazamaji wa Msichana TV, leo tumepata nafasi ya kumtembelea mwanamama mashuhuri kabisa katika jiji hili la Mwanza, lakini pia nje ya Mwanza. Yeye ni mfanyabiashara lakini pia ni mjasiriamali anayejihusisha na upandaji wa mboga mboga, maua, lakini pia ni mfugaji wa kuku. Alianza akiwa na mtaji wa shilingi 12,500, lakini leo hii ana kampuni kubwa inayojulikana kwa jina la Kechu Agro Supplies ambayo iko Tanzania nzima. Aliwezaje? Changamoto gani alipitia, lakini vipi alizitatua? Ungana nami huweze kujua. Habari.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kechu, ni mkurugenzi wa Kechu Agro Supplies. Najihusisha na ufugaji lakini nalima pia.
Kechu, ulianzaje biashara hii ambayo unaifanya?
Nilianza kwa ajili ya nyumbani, wakati naanza sikuanza kwa ajili ya biashara. Nakumbuka nilinunua mbegu nikaweka kwenye mabeseni ambayo yalikuwa yamesha pasuka pasuka, nikaotesha zile mbegu, zile mbegu zikaota kwa wingi. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kuzipeleka shambani. Nikakodi shamba, tukaweka ile miche. Ile miche ilikuwa ya hoho nakumbuka na pilipili. Kwa hiyo tukapeleka shambani na pilipili nyingine nikazipanda hapa nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Zile hoho zikazaa zikawa ni nyingi, nikaanza kuwagawia majirani, nikawa nawagawia majirani, lakini baadaye nikasema kwa nini nagawa na wakati naweza kuzifanyia biashara pia. Kwa hiyo safari yangu ilianzia kwa majirani na mimi hapa nyumbani.
Kechu, kwa nini uliamua ufanye kitu hiki na sio kitu kingine?
Vitu chakula tunatumia nyumba kila siku tunatumia chakula. Kwa hiyo nilikuwa najaribu pia kupunguza gharama za nyumbani, lakini wakati huo huko kulikuwa hakuna soko karibu. Kwa hiyo nikasema tu acha nipande vitu nyumbani kwa ajili ya kusaidia nyumbani, lakini labda Mungu alitaka nifanye hii kazi nayoifanya sasa hivi, basi mwisho wa siku ikawa ni biashara.
Asante sana. Lakini pia Kechu, hii kitu ambacho nakifanya ni shauku yako au kuna mtu ulimuona anakifanya ukawa umetamani kufanya kupitia yeye?
Kusema ukweli, sikufanya kwa ajili ya mtu mwingine, nilifanya kama mimi. Na nilivyoanza sikujua, sikuwa napenda mambo ya shambani hata mimi pia. Nilifanya tu kwa ajili ya kupunguza zile gharama za nyumbani, kama kujaribu, lakini yale majaribio yakawa yananipa matumaini.
Kama kujaribu.
Nilivyoanza kuwapa majirani, majirani wakawa wanakuja kuomba, jamani, zile hoho tunataka zile hoho tena. Nikamwambia lakini kwa sasa tumeanza ka pesa, kwa sababu na mimi nimewekeza shambani, kuna mtu anafanya kazi ya shambani, kwa mwisho wa siku anahitaji kulipwa.
Sawa.
Kwa hiyo nikaanza kuwauzia, lakini hoho inatoa matunda, inaendelea kutoa maua. Kwa tukavuna kwa muda mrefu kama miezi 3. Kwa hivyo tulipoona tunaweza kuzalisha kwa muda mrefu, hapo hapo tukaanza kuotesha mbegu zingine tena. Kwa zile hoho zilivyoanza kuisha tayari tukana zingine zinaanza kuota na zikaenda kwa kasi pia, kwa sababu tulikuwa ni kazi sasa tumewekea nguvu kubwa, tunataka kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya zile hoho kuisha na zile zikawa zinatoa maua. Kwa hiyo baada ya kama wiki mbili tena tukaanza kuuza. Kwa hiyo tulikuwa tunazipa muda, tujipanda hizi tunaotesha tena. Kwa mwisho wa siku zikiisha zile zingine tayari zinakuwa tayari.
Zinakuwa tayari zimeshaiva.
Kwa hiyo hoho ndio zilinipa akili ya kuweza kufikiria vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili tukafikiria namna ya kuuza maua, lakini mwaka wa tatu tukafikiria namna ya kuuza nani hii miche ya matunda. Kwa hiyo tuna mboga mboga, tuna miche ya matunda na tuna
Tu ni hoho ambayo ilimpa akili ya kuongeza vitu vingine aweze kuvifanya. Kechu, una muda gani toka uanzishe biashara yako?
ni muda huu ni mwaka wa 5 sasa toka nianze, ni muda mrefu.
Muda mrefu. Lakini mtazamaji, kama unavyomsikia pia Kechu anasema ana muda mrefu analima hoho, lakini pia anapanda maua na mboga mboga.
Kechu, kuna manufaa yoyote ambayo unayapata kupitia kazi yako?
Sana sana sana. Kitu cha kwanza, hii kazi imeniunganisha na watu wengi. Kitu cha pili, nimesaidia watu. Kitu cha tatu, inanipa pesa kidogo ambazo zinaweza kunisaidia.
Yeah. Zinakusaidia.
Kwa hiyo ni kazi ambayo imenisaidia kukutana na watu, lakini inanisaidia pia kupata kipato na kuendelea na hii inaifanya na kuendelea na vitu vingine vidogo vidogo, lakini ni kwa ajili ya shamba na hivi vitu vingine kama maua na miche ya matunda. Yaani chochote ninachokifanya kwa sasa hivi zao ni hiyo kazi ambayo naifanya.
Sawa. Kwa hiyo chanzo ni kile ulichokuwa umekifanya hapo awali, lakini pia ulifanya kwa kujaribu, ukutegemea kama kitakuletea manufaa makubwa kama haya.
Kila. Kabisa sikuwahi kuwaza na sikuwa na hobi, na ukumbuke mimi sijasomea mambo ya kilimo, lakini kwamba kila siku najifunza, naangalia wenzangu wanafanya nini. Hasa nasema tena Wachina wanalima kwa ukubwa na tunaweza kuona namna wanavyoendesha maisha yao.
Maisha yao.
Kwa hiyo hivyo
Asante. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo, ni passion.
passion.
Yeah. Kechu, una muda gani toka uanzishe biashara yako?
Ni muda huu ni mwaka wa 5 sasa toka nianze, ni muda mrefu
Kechu, kuna manufaa yoyote ambayo unayapata kupitia kazi yako?
sana sana sana. Kitu cha kwanza, hii kazi imeniunganisha na watu wengi. Kitu cha pili, nimesaidia watu. Kitu cha tatu, inanipa pesa kidogo ambazo zinaweza kunisaidia.
Yeah. Zinakusaidia.
Kwa hiyo ni kazi ambayo imenisaidia kukutana na watu, lakini inanisaidia pia kupata kipato na kuendelea na hii inaifanya na kuendelea na vitu vingine vidogo vidogo, lakini ni kwa ajili ya shamba na hivi vitu vingine kama maua na miche ya matunda. Yaani chochote ninachokifanya kwa sasa hivi zao ni hiyo kazi ambayo naifanya.
Sawa. Kwa hiyo chanzo ni kile ulichokuwa umekifanya hapo awali, lakini pia ulifanya kwa kujaribu, ukutegemea kama kitakuletea manufaa makubwa kama haya.
Kila. Kabisa sikuwahi kuwaza na sikuwa na hobi, na ukumbuke mimi sijasomea mambo ya kilimo, lakini kwamba kila siku najifunza, naangalia wenzangu wanafanya nini. Hasa nasema tena Wachina wanalima kwa ukubwa na tunaweza kuona namna wanavyoendesha maisha yao.
Maisha yao.
Kwa hiyo hivyo.
Asante. Kechu, kama tunavyojua, kila penye faida lazima hasara ziwepo, yaani changamoto za biashara ambazo unazifanya. Kila kitu lazima kiwe kina side mbili.
Yeah. Changamoto ni nyingi sana, lakini tukiwaza changamoto unaweza usifikie malengo yako.
Malengo.
Unakutana na changamoto tu, unapambana nayo. Na mimi ni mtu, unajua kuna mtu mwingine anaona kichwa nafanya, si anafanyaje, lakini ni mtu nafanya, wakati mwingine vitu haviendi, kuna vitu vingine navizika kabisa havionekani. Kwa hiyo najaribu kukuza vile ambavyo naona naweza kuviendeleza, lakini changamoto ni nyingi. Ni kujaribu tu vitu vingi, japo watu wanasema kujaribu vitu vingi sio vizuri, lakini unapokuwa na vitu vingi vinakusaidia. Unapoanguka huku huku kuna kusimamisha. Kwa hiyo mimi najaribu vitu vingi, halafu vile ambavyo naona vinaweza kuchomoka hivyo navisimamia.
Kwa hiyo una changamoto zako unazitatua kulingana na kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yeah.
Hapo ndipo unapotatua changamoto zako. Lakini pia nilipenda kujua, Kechu tayari una kampuni Kechu Agro Supplies. Kuna fursa zozote ambazo vijana wanaweza wakaziona, labda kuna fursa kijana anaweza akaichangamkia akaja akafanya, kuepusha kile kitu ambacho kinachoitwa utegemezi?
Mara nyingi naandaa maonyesho na huwa nafanya event. Zile event mara nyingi nasema hazinipi pesa, na wakati mwingine naweza kuwa napoteza, lakini najaribu kuangalia kesho yangu.
Yeah.
Kesho yangu kuna watu wamekuja wameona, kesho yangu kuna watu wanajifunza. Kwa hiyo nawafundisha vijana, na Kuna watu wako mikoa mingine kabisa wanafanya kazi kama inayoifanya, wamejifunza, wamependa, nimewaruhusu wafanye, ili mwisho wa siku kuna mwaka kesho Mungu akitupa uzima au mwaka mwingine tutakaa tuangalie ni watu gani ambao mimi nimewashika mkono na wanafanya vizuri, wanatunza familia zao. Kwa vijana nawasaidia.
Kupitia kampuni ambalo uko nalo. Haukuwa
Ukienda mfano ukienda Moshi kuna Kechu. Kwa nataka tuwe wengi ili mwisho. Pia kuna watu pia kwa Tanzania nzima kuna watu ambao ni zao langu mimi.
Asante sana. Haukuwa mchoyo wa fadhila kwamba umepata wewe yani ufanikiwe wewe kama wewe, ukaamua washirikishe na wengine waweze kufanikiwa kupitia wewe.
Yeah. Kitu ambacho naweza kusema, hata mimi kuna watu wananishika mkono. Kwa hiyo na mimi ni vizuri kashika mkono na watu wengine.
Washike wengine.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye anafanikiwa kama yeye. Lazima
Lazima wawe na watu.
wawepo na watu. Na kwa watu wanaoanza, kitu cha kwanza, hata kama unafanya kazi kama ya kwangu au kazi yako unaijua, ni vizuri kitu cha kwanza ukaweka investment kubwa kwenye watu.
Ya, ni kweli.
Watu ni mtaji. Kwa hiyo au watu naowafundisha, kesho na kesho kutwa huwezi kujua, wanaweza kanishika mkono nitakapoanguka, lakini pia kusaidia watu wengine.
Lakini pia wakasaidia wengine. Kechu, kwa jinsi tunavyojua ujasiriamali ulianza ukiwa binti. Na kama tunavyojua sisi mabinti tuna vishawishi vingi ambavyo tunakutana navyo. Kama ukiwa hauna akili iliyosimama unaweza ukadumkia mahali pabaya sana. Wewe uliwezaje kupita vishawishi vile pale na leo hii tunakuona wewe kama Kechu?
Kitu cha kwanza ni lazima ujue unataka nini kwenye maisha, lakini pia lazima msichana uwe hapa pawe vizuri, uwe na akili, ujue ni nani utakuwa naye kwa wakati huo, wakati wa biashara zako, ujue ni wapi unaenda, ujue unataka kukutana na nani, ujue hutakiwi kukutana na nani, kwa sababu kusema ukweli, unapofanya vitu unakutana na watu wengi zaidi, na kila mtu ana tabia yake, na huwezi kuacha kukutana na watu kwa sababu ya tabia zao, lakini ni wewe mwenyewe kutumia akili yako kuiweka vizuri na kujua unataka nini kwenye maisha yako. Ukishajua hilo tu huwezi kupata shida.
Asante. Lakini pia Kechu, wewe upo kwenye ndoa kwa sasa. Unataka uniambie biashara yako unawezaje ukagawa muda wako, muda wa kukaa na familia yako, lakini pia muda wa kufanya biashara ambayo unaifanya?
Najiwekea muda mimi mwenyewe. Ndio maana hata mpaka saizi niko hapa nyumbani. Najua nikiamka naangalia kuku, kama mtoto ajaenda shule wako likizo, naangalia ni muda gani natoka, lakini naangalia ni muda gani narudi nyumbani. Kwa hiyo nimetenga vitu, na kuna vitu vingine nikiona mimi siviwezi, basi nawapa watu wengine wanafanya ili niweze kugawa muda wangu vizuri.
Ubalance vizuri. Kechu, katika biashara ambazo unazifanya, kuna mfadhili yoyote ambaye anakusapoti biashara yako?
Ni familia. Familia yangu inanipa support. Familia ni mume, ni watoto, wanasapoti kwa 100%. Lakini marafiki zangu, ndugu zangu pia, ninapojaribu kufanya maonesho wanakuja wanasapoti. Kwa ni familia na watu walionizunguka, marafiki zangu na wateja wangu.
Sawa. Lakini Kechu, kuna watu ambao wanakuona tayari wewe ni maarufu au ni mtu mkubwa sana, yani sio level zao tena. Watu kama hao unaongeleaje?
Kwanza siamini kwenye umaarufu.
Yeah.
Kitu cha kwanza, kitu ambacho nakiamini ni kufanya kazi. Ni kufanya kazi kesho na kesho kutwa, nikienda sehemu yote nakutana na vile vitu ambavyo navifanya. Lakini pia nakutana na watu ambao wamefanya vitu ambavyo nimewafundisha mimi. Huu umaarufu utanipa, yani ndio kitu ambacho ndio matamanio yangu. Natamani kuwa maarufu kwa, yani kazi yangu nitangulie, niende sehemu yote nikutane na kazi yangu, nitaona itanibariki, watu wamefanya vizuri, kuna vitu nimevizalisha viko sehemu fulani. Hiyo ndiyo furaha yangu. Kwa hiyo Wale wanaoniogopa ni watu ambao hawanijui kabisa, lakini mimi ni mama wa kawaida ambaye napambana na maisha. Mimi ni mama wa kawaida ambayo nakopa kama wamama wengine. Mimi ni mama wa kawaida ambaye naumia, ambaye nacheka. Ni mama wa kawaida ambaye na mimi na ndoto zangu natamani kuzifikia.
Lakini pia mitandao yako ya kijamii, katika mitandao ya kijamii inaonyesha una watu maarufu sana ambao ni kama marafiki zako. Hii imewezaje kutokea? Yaani umewezaje kufanya kitu kama hichi hapo Kechu?
Mimi toka naanza, sio kazi hii tu naifanya, toka nilivyojijua kwamba mimi ni Kechu, kuna vitu nilikuwa navitamani. Natamani kuwa na watu fulani, natamani kufanya vitu vikubwa. Namshukuru Mungu nao watu kweli nawafikia, sio hii kwa sababu labda nafanya biashara, kuna wengine sifanyi nao biashara, lakini ni neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Na hata mimi mwenyewe wakati mwingine najishangaa, hivi mtu nimemfikiaje kwa kazi hii tu ambayo naifanya na watu wengi hawaiamini.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia Kechu, ambao mnamwogopa Kechu, Kechu ni mtu wa kawaida sana kama alivyokuambia, na yeye pia anakopa. Alianzia chini, hakuwa hivi alivyo leo. Ndio maana tunaambiwa hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini leo hii ni mbuyu. Kechu, unatumia mitandao ya kijamii?
Yes, natumia.
Ni mitandao gani ambayo unatumia?
Natumia Instagram na channel yangu ya YouTube ya Kechu Agro Supplies, lakini pia natumia Facebook, lakini sana sana natumia akaunti yangu ya YouTube na Instagram.
Instagram unatumia jina la Kechu Agro Supplies.
Yes, kila kitu natumia Kechu Agro Supplies.
Kechu Agro Supplies ni jina la kampuni pia. Kechu, kuna mwingine yuko nje na Mwanza kabisa, lakini hawezi akatumia mitandao hii ya kijamii. Unaweza ukataja namba zako za simu ili akupate kwa simu akikukosa katika simu hizi janja.
Simu ambayo naitumia sana ni Airtel 0784 38 55 75, 0784 38 55 75. Hapo utanipata wakati wowote.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Kechu anapatikana katika jiji la Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Buswelu, na namba zake amezitaja hapo chini. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lukia Idi kutoka Msichana TV.